Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, moja kwa moja kutoka msibani hapa Gangana Info Channel tumetia maguu hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuletea matukio mbalimbali ambayo yatakuwa msibani hapa kwa dada yetu Shaibu. Bana, kutana na msikilizaji wa kipindi cha Mashamsham ambacho Dida Shaibu enzi za uhai wake alikuwa akisongesha gurudumu pale Wasafi FM. Mambo vipi?
Mambo poa.
Safi kabisa.
Fresh kabisa.
Bana, Dida alikuwa ni mchangamfu sana, mbona umepoa?
Yani wewe acha tu. Yani umsiba yani nimepata simanzi, nimepata na ganzi mwili mzima. Nikiwa kama mtazamaji na msikilizaji wa kipindi cha Mashamshamu kupitia YouTube, Instagram, namfuatilia Dida kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa.
Wewe kwa hapa Dar unatokea maeneo gani?
Mimi natokea Kijichi.
Kijichi, Mbagala.
Yeah, yes, Mbagala Kijichi.
Ni umbali mrefu sana kutoka Kijichi mpaka maeneo ya Shekilango. Kipi hasa ambacho kimekushawishi ufunge safari ufike msibani?
Da, kakaangu, yani kilichonishawishi mpaka nifikie msibani ni utu. Dida ni mtu wa watu. Dida anasaidia watu. Kwa mfano, anakusanyaga lambilambi zile, labda mtoto akiwa anaumwa na utindio wa ubongo, anasema ukiwa na buku 2000 elfu ngapi tumchangie mtoto apate matibabu. Yani ni pengo, kaacha pengo, pengo zito sana ambalo alisemeki.
Dida katika kipindi chake alikuwa anakugusa katika sehemu gani ukiachilia mbali huku kuchangia watu?
Alikopo ananikosha sana, yani ni kusema ukweli. Alikuwa anaambia watu ukweli. Kwa mfano mtu akienda pale kwa ajili ya mahusiano, mahusiano ya watu alikopo hayafichiki. Ukifika Mashamshamu mahusiano ni hayafichiki, anaambia watu ukweli na uwazi. Hiko ndo alichokopo nacho Dida, kuongea ukweli na uwazi.
Lakini katika hii kuongea ukweli na uwazi, huoni kama alikuwa anatengeneza maadui wengi ambao walikuwa wanaumizwa na ule ukweli ambao wanafanya?
Ni kweli, ni kweli maadui walikopo wengi sana. Na katika hii dunia hakuna mtu wote utaweza kufanya kitu lakini watu wengine wasikubali na watu wengine wakakubali. Kwa hiyo ni swala la maadui, hata bosi wake ni ana maadui wengi kama simba la masimba. Ana maadui wengi lakini anasonga mbele.
Okay, sawa. Sasa Mashamsham sasa hivi hapa mkuu wa kipindi ndo tunakwenda kumpunzisha Kisutu pale. Amebakia Juma Lokole, Idris Kitana, Nkalmambi. Kwa jinsi ambavyo ulikuwa unakifuatilia kile kipindi, unaona kuna pengo ambalo litatokea?
Pengo lipo. Hatotokea mwenye sauti kama ya Dida. Hatatokea na yupo, sijamuona kuziba pengo la Dida, hakuna. Ile ni sauti ya kipekee. Dida ana sauti ya kipekee, sauti yake ni ya kipekee sana. Yaani pengo ni zito, yaani kama pengo lipo shimo, hatotokea, sijui ila hatotokea.
Kwa kuangalia kwenye tasnia huku, hauoni kabisa mtu ambaye anaweza kufiti ama kufikia upande ambao Dida alikuwa akiufanya kupitia Mashamsham?
Hapana, kwa mimi sijaona. Sio kwa wanawake wala sio kwa mwanaume. Sijaona kama Dida.
Siku ya leo tumeona watu mbalimbali wamejitokeza, si tu wingi wa watu maarufu, lakini pia hata watu wa kawaida wamejitokeza. Hii inakupa picha gani?
Inanipa picha yani upendo. Upendo na watu wakikukubali. Kwa mfano mimi nimetoka Mbagala Kijichi, nimekuja mpaka huku Sinza Shekilango kumstiri Dida. Ni upendo wa kiasi gani nikiwa kama shabiki, sio ndugu yake. Mimi ni shabiki tu, ni shabiki wa kipindi cha Mashamsham. Ni upendo. Dida ni mtu wa watu. Yaani Dida ni mtu wa watu. Huu ni upendo wa hali ya juu.
Unamfuatilia Dida kupitia vipindi vyake, ana ile manjonjo fulani katika utangazaji wake. Unaweza ukatupa flavor za Dida jinsi ambavyo unamfuatilia?
Da. Yaani mimi napenda kama da, yani sina hata sijui nizungumze nini kaka.
Flavor yake tujikumbushe, kwa sababu leo tunasherehekea maisha yake ujue.
Mimi katika maisha yangu waga simwogopi binadamu. Ukicheka utacheka, ukinuna utanuna. Habari ndio hiyo. Tupo live kwenye kipindi cha Mashamshamu. Tupo live kwenye kipindi cha Mashamshamu. Wewe uogopi? Ukinuna unanuna, unasuuzwa, unafanyaje? Ndio hivyo.
Bana, asante sana. Naona kweli Dida kuna namna yani utakosa hizi flavor kutoka kwa Dida.
Aswa tena nitakosa, yani nitakosa mengi sana kwa Dida. Yani nitakosa vitu vingi sana, vitu vingi.
Leo walitarajiwa wasanii wakubwa ikiwemo Diamond Platnumz kuwepo hapa, lakini Diamond ana show Zimbabwe kule, lakini pia crew nzima ya Wasafi Media kwa wasanii wa Sumbawanga kwa ajili ya Wasafi Festival. Kukosekana kwa Diamond, moja ya mtu ambaye alimwamini kumtoa Times kuja Wasafi. Una lipi la kuzungumzia kuhusiana na jambo hili hapa?
Bosi kutohudhuria, jua kama binadamu yapo mambo ambayo mengi yataongeleka. Ushaelewa eh? Na ukizingatia yule Dida ni alikuwa bosi wake. Kiubinadamu wapo wataongea vibaya na wapo wataongea vizuri. Ila kwa mimi nazungumzia vizuri kwa sababu Diamond amesafiri, msiba umemkuta huko. Na jinsi kama nilivyosikia, sijui nimesikia kama atawasili, ila sina uhakika. Ila binadamu wengine, unajua binadamu huwezi kuwafurahisha binadamu wote katika hii dunia. Ila wapo wataongelea mabaya, mabaya yapo mengi yataongeleka. Sijui Diamond sijui kafanya hivi, sijui kafanya hivi, lakini kumbe mtu sio. Diamond ameumizwa. Ameumizwa sana.
Na ameposti pia kupitia Insta story na kuonesha jinsi gani ambavyo aliumizwa. Pia Dida enzi za uhai wake, ni ukiachilia mbali kuwa Diamond bosi wake, lakini pia alikuwa ni shabiki wake, kwa sababu tulikuwa tukimuona kupitia nyumbani kwa Diamond na Mama Dangote, yani alikuwa wanaishi kama familia.
Walikuwa wanaishi kama familia. Ukizingatia kama dada yake Diamond, Esma Platnumz, ndo aliko na Mama Dangote. Dida alikopa Mama Dangote kama mama yake, alimuona kama mama yake mzazi. Na yule Esma alimuona kama mdogo wake, maana Esma na Dida Dida ni mkubwa kwa Esma. Kwa hiyo walikuwa wanaishi kama family friends.
Bana, mimi niseme tu asante kwa majina yako, tumalize hapa kwa wanaofuatilia kupitia Gangana Channel.
Kwa majina yangu naitwa Sharei Chumu, napatikana TikTok Sharei Chumu, Instagram Sharei Chumu, Facebook naitwa Sharei Chumu. Nashukuru sana Gangana TV, asanteni, tupo pamoja.
Asante sana.
Sawa.
Gangana's Info Channel. Subscribe.